Steven Kanumba aliniachia laana kwa kutoa mimba zake. Haya ni maneno ya Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu. Miss Tanzania 2006 anajulikana kwa jina Wema Isaac Sepetu amedai anahisi Steven Kanumba kamwachia laana kutokana na katika mahusiano waliwahi kutoa mimba zake mbili. Wema ambaye uhusiano huo ndio yalimfungulia milango upande wa filamu, anaona ni laana kutokana na kutopata mtoto hadi sasa, ambapo kwa mujibu wa Wema Sepetu anadai kwamba kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa asiwe na mtoto ni pengine kutokana na laana ambayo alimwachia Steven Charles Kanumba ambaye alikuwa ni gwiji wa kuigiza filamu za kibongo ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, ambapo mahusiano yao yaliweza kudumu kwa muda fulani, lakini baadaye Wema Sepetu na Charles Kanumba walibahatika kupata mimba, ambapo katika hizo mimba Wema Sepetu kwa kipindi hicho, kwa kuwa alikuwa kijana, aliweza kuitoa, na ndio maana nahisi mpaka sasa ni laana ambayo inatokana na Charles kutoa mimba za Steven Kanumba. Ndio maana mpaka sasa hajabahatika kupata ujauzito wowote. Lakini baada ya kutoka kwa Steven Charles Kanumba, Wema Sepetu aliweza kupitia kwenye mahusiano tofauti tofauti ya wanaume tofauti tofauti wa hapa Tanzania ambao wengi ni macelebrity, ambapo mahusiano ambayo yalifahamika na kudumu vizuri zaidi ni mahusiano ambayo yalikuwa kati yake na Diamond Platnumz, ambapo wakati wapo na Diamond Platnumz Wema Sepetu pia hakubahatika kupata ujauzito wala kupata mtoto. Hivyo yeye kwa mujibu wa yeye anadai kwamba pengine ni laana ambayo aliachiwa na Steven Kanumba baada ya kutoa mimba zake mbili. Kwa mujibu wa Wema, Wema alishawahi kusema kwamba alishawahi kutoa mimba katika maisha yake, alitoa mimba mbili za Steven Charles Kanumba ambazo mpaka sasa hajawahi kupata tena mimba nyingine, ambapo katika hizo mimba ndizo ambazo yeye nakumbuka zaidi tofauti na watu wengine. Wema Sepetu aliweza kutoa mimba hizo kipindi hichi, kumbuka kwamba alikuwa kijana, hivyo aliogopa kwamba endapo atapata mtoto basi inaweza kumpotezea future yake na kumharibia usichana wake, hivyo akaamua kuitoa ili aendelee kubakia na status yake ile ile. Lakini baadaye kama hivi sasa anaweza kujutia kutokana na maamuzi ambayo alifanya miaka takribani 10 iliyopita huku nyuma. Ndio maana hadi leo namfanya aweze kujuta. Wema Sepetu yeye namfahamu ni stylish, lakini pia ni mwandaaji wa vipindi, lakini kazi kubwa pekee ambayo ilimng'alisha ni ile ambayo walikutana kwenye movie na Steven Kanumba, movie tofauti tofauti, na movie pekee ambayo waliifanya na Steven Kanumba kwa ukubwa zaidi inaitwa My Valentine. Ni movie ambayo huchoki kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini aliweza kufanya na movie nyingine nyingine Wema Sepetu Isaac, the Tanzania Sweet Sweet.